Karibu tena mfuatiliaji wa TeknoKona, sehemu pekee tunakuelezea teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Hii leo tunaenda kukufahamisha kuhusiana na USSD code pamoja na maujanja yake, ambapo USSD code ni itifaki ya mawasiliano inayotumiwa na simu za mkononi kuwasiliana na kompyuta za waendeshaji wa mtandao wa simu, ambapo USSD code hutumika kwenye huduma za kulipia, huduma za pesa, huduma za maudhui kulingana na eneo, pia na huduma za habari zinazotegemea menyu pamoja na sehemu ya kusajili simu kwenye mtandao. Katika matumizi yetu ya kawaida tumekuwa tukitumia sana hizi USSD code kupitia mitandao mbalimbali ya simu kama vile Tigo, Vodacom, Airtel na Halotel. Leo kupitia TeknoKona tumekuandalia orodha ya USSD code zitakazokuongezea maujanja katika simu yako. Iwapo utahitaji kupima hali ya simu yako, unaweza kupima hali ya simu yako kwa kujaza USSD code zifuatazo, ambapo utahitajika kubofya nyota alama ya reli 0 nyota na kisha alama ya reli, ambapo utaonyesha ujumbe wa menyu ya kuchagua ni uwezo upi wa simu janja yako unaotaka kuupima. Na pia endapo utahitaji kujua IMEI namba ya simu yako, unaweza kuiangalia kwa kubofya tarakimu zifuatazo kwenye simu janja yako, ambapo utahitajika kubofya alama ya nyota, alama ya reli, 0 6 na kisha alama ya reli, na baada ya hapa utaletwa ujumbe utakao kuonesha IMEI namba yako, ambapo unaweza kuirekodi pembeni kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Pia vile vile unaweza kuangalia kama simu yako inasikilizwa au simu yako inafuatiliwa pindi ambapo SMS au ujumbe unapoingia katika simu yako. Hivyo unapokuwa na mashaka yoyote kuhusiana na simu yako, unashauriwa kubonyeza USSD code zifuatazo ili kuweza kutambua, je, simu yangu inafuatiliwa ama haifuatiliwi, ambapo utahitajika kubonyeza alama ya nyota reli 6 7 na kisha alama ya reli, ambapo kupitia njia hii utaweza kuona kama maongezi yako yanasikilizwa au jumbe zako zinasomwa na mtu mwingine. Kupitia njia hii utaweza kuona maongezi yako yanasikilizwa au jumbe zako zinasomwa kupitia ujumbe mfupi utakaoletewa. Pia ukitaka kuona ni namba gani ya simu ambayo inasikiliza ama kufuatilia jumbe zako, ikiwa na maana ya SMS zinapoingia kwenye simu yako, ni namba ipi ambayo inafuatilia na kusikiliza, utahitajika kubonyeza alama ya nyota, alama ya reli, 6 1 na kisha alama ya reli, na hapa itakuonyesha ni namba ipi ambayo inafuatilia na kusoma SMS za simu yako. Pia kuficha uwepo wako kwenye program za Caller ID, ikiwa na maana program za Caller ID ni program ambazo zinamwezesha mtu kukutambua wewe pale utakapompigia endapo hatakuwa na namba yako. Hivyo endapo utampigia mtu ambaye hajasave namba yako kupitia program za Caller ID, zitamwezesha yeye kukutambua wewe ni nani. Hivyo kujali faragha ni jambo la msingi sana. Endapo utahitajika kutunza au kuficha uwepo wako kwenye program za Caller ID, unachotakiwa kufanya ni kubofya alama ya reli 3 1 na kisha alama ya reli. Hii itakuwezesha wewe kuzuia mtu kukutambua kupitia programu hizo. Kwa orodha nyingine ya USSD code, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pia usisahau kulike, kucomment na hata pia kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea video zetu pale ambapo tunapozipandisha. Ulikuwa nami Isa Kiriba na hii ni TeknoKona. Endelea kutufuatilia. Asante.